Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Wapendwa, hapa ninaomba niseme sehemu kubwa ya vijana katika jamii yetu, katika kanisa letu, tuna changamoto kubwa kwenye nafasi ya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi wanalalamika, hatupewi nafasi, hatupewi nafasi, hatupewi fursa. Lakini ukiwaangalia hawaaminiwi katika lolote. Kwanza wao hawajiamini, alafu wanataka waaminiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuaminiwa kufanya kitu lazima kwanza ufanye nini? Ujiamini kwamba hili ninaweza kufanya kwa uaminifu na likakamilika. Baadhi ya vijana hapa unamweka kwenye duka asubuhi limeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baba askofu huwa anasema ukiona duka linaisha mtu ananenepa, ujue anahamishia duka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta unampa mtaji wa 500,000, akija kufanyia mahesabu unakuta 2,000. Ukimuuliza hana maelezo, lakini kila siku anabadilisha nguo mpaka ufilisike. Ukimfukuza anakwambia una roho mbaya, kwa sababu hawataki kuaminiwa. Ninaomba kuanzia leo, ukitaka kuaminiwa lazima uwe mwaminifu. Tena sio mwaminifu kwa vitu vikubwa, anza na vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Aminiwa kwa vitu vidogo. Akikutuma debe ya kahawa, ulete debe kweli, sio unatoa vikombe viwili kwamba akipima itakuwa ni inaelekea mule mule. Nje ya hapo usitegemee kuaminiwa na yoyote. Bwana Yesu asifiwe.